Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Bana, bado tuko na Sheikh Shafii, tunazungumza naye mambo mengi sana. Nataka tuhamie sehemu nyingine kuhusiana na swala la maadili. Viongozi wa kidini mko wengi, endelea, mnajitahidi kuelimisha watu na kuwafundisha watu neno la Mungu, maandiko yamesemeje kupitia vitabu, na watu wafuate sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini bado raia wanaendelea kufanya maovu. Unafikiri changamoto ni ipi?
Kwanza mi nizungumzie kimkakati wa Uislamu. Kwa hali iliyokuwepo sasa hivi, kuzuia ya maovu kutoendelea ni jambo lisilowezekana. Haliwezekani kabisa, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kufanya kile anachojisikia. Hakuna sheria maalumu itakayowakataza watu kuwafanya kile ambacho kitu kibaya. Ili sasa uwakanye watu wafanye kitu kizuri wasifanye kibaya, sharti sheria ziwepo za kuwakanya wale watu, wakifanya jambo fulani watapatwa na jambo fulani. Kwa mfano leo ushoga. Mimi najaribu kutazama ushoga Tanzania, kuna sheria ya kuwafunga mashoga? Kuna sheria ya kuwahukumu mashoga?
Ipo.
Mimi naitafuta.
Akiingiliwa bila ridhaa yake, ama akiingiliwa kwa ridhaa yake pia ana kesi, na yule aliyemuingilia pia ni kama miaka 30 hivi.
Mimi nakupa chance wewe kanitafutie hiyo sheria. Acha maneno ya mdomoni mdomoni, tutafute hiyo sheria. Wewe itafute hiyo sheria. Ipo wapi? Imeandikwa wapi kwamba sheria hiyo ipo ya kuwakanya mashoga, kuwafunga? Ipo, iko wapi? Mimi sijawahi kuiona. Na ndio maana nina wasiwasi. Mashoga wamekuwa wengi, wanafanya wanachoshoga, shoga akafungwa.
Hatujaisikia. Hata tunaona tu amekamatwa, lakini hatufuatilii kama amefungwa.
Mwisho wake nakuwaje? Mna kitu. Lakini sheria ya pili, wale madada poa. Mkuu wa wilaya wa Ubungo si alienda akawakamata wale. Mawakili si wametokea kuwatetea? Wewe unadhani kama iwepo sheria yale ya kuwafunga mtu anaenda kuwatetea?
Hata atakwambia ni biashara kongwe hiyo. Hata Yesu aliikuta hiyo, mtume mwenyewe aliikuta hiyo.
Umeona sasa? Sasa swali, Tanzania sheria hiyo ipo ya kuwafunga wale, ya kuwafanya kile kitendo haramu wasifanye, kwamba kuna sheria ya kuwafunga ipo? Mimi nina wasiwasi mpaka leo hamna, na wasiwasi huo. Kwa sababu kama ingekuwepo wale wanasubiria nini nje? Si ungekuwa tayari washafungwa sasa. Lakini ndo kwanza unakuta mawakili wanakwenda wanawatetea wale. Ukiwauliza wale wanakuambia hakuna sheria hiyo. Hiyo sheria hakuna, mnawaonea tu na wanashinda kesi. Kwa mfano leo kumsikia Tundu Lissu. Tundu Lissu na Fatuma nani yule Fatuma Karume, wanasheria wale. Siku moja speech ya Tundu Lissu nilisikia akisema kwamba mashoga wana haki zao. Fatuma Karume naye nikamsikia anasema mashoga wana haki zao. Jambo limenipa utata sana. Wana haki zao vipi? Watu wakamshambulia yule Fatuma. We Muislamu wewe. Akasema mi sipo kwa ajili ya Uislamu. Yaani hapa nilipo mimi ni mwanasheria, natetea sheria. Sasa kama sheria ya Tanzania inasema mashoga wana haki zao, kwa nini nisiitetee? Watu walishindwa kumuelewa ujue. Tundu Lissu naye nikasikia anashambuliwa kwamba anatetea ushoga, akasema natetea katiba. Ndio maana nauliza katiba kwani inasemaje?
Katiba hakuna kifungu cha kumkamata huyo mtu.
Wao wanavyosema hakuna na wana haki zao. Fatuma Karume na Tundu Lissu wanasema haya maneno kwamba katiba haijazungumzia hilo jambo, wana haki zao. Sasa kama katiba haijasema na wana haki, tutalimalizaje?
Wenyewe wanasema faragha za watu hizo.
Faragha za watu unaingilia.
Faragha za watu chumbani, wewe unaingilia za nini?
Unaingilia za nini? Sasa swali, kama sheria haijasema hawa sisi tunakomeshaje? Maana wizi tutakomesha, mtu atafungwa, sio? Si ndio wizi atafungwa? Sasa hawa sheria kama hamna tunakomeshaje? Swali tujiulize.
Na sisi raia tukiwalalamikia nyewe viongozi wa kidini, mna influence kubwa sana kwa viongozi, mna influence kubwa sana kwa serikali, na serikali inawategemea hata ikitokea machafuko wanawategemea viongozi wa kidini mtulize au machafuko. Sawa. Kwa nini mnashindwa kama hili jambo ni baya, mmomonyoko wa maadili umekuwa kiasi hiki? Kwa nini mnashindwa kuishinikiza serikali itunge vifungu vya sheria ambavyo vitapiga bani ya mambo?
Tunasema yani si tuna katiba, tunaizungumzia katiba. Jamani, tunachohukumiana kiwemo ndani ya katiba, ili mradi huyu mtu akifanya hivi afungwe, akifanya hivi anyongwe, akifanya hivi afanye. Qur'ani sheria ipo, wananyongwa. Biblia sheria ipo, wauawe.
Sijui umeelewa? Qur'ani ipo, Biblia ipo, wala kuna mashaka. Swali, katika nchi yetu katiba inasemaje kwa watu hawa? Kwa sababu sisi hatufuati Qur'ani kuhukumiana, hatufuati Biblia kuhukumiana, tunafuata nini?
Sheria.
Sheria za nchi. Sasa kama sheria zipo zifanywe kazi. Mashoga wapo wengi, zifanyiwe kazi. Kuna watu leo ndo mabingwa wa ushoga, zifanyiwe kazi. Lakini kama sheria hamna, tutapiga kelele bure, mdogo wangu. Wallahi wabillahi tutapiga kelele. Kwa sababu mwisho wa siku utamkamata akaenda mahakamani atakushinda. Wewe utafanya kazi hiyo tena? Kwa sababu dunia sasa ilipofika, serikali ndio ina haki ya kuzuia hivyo vitu. Mi kazi yangu shehe kusema kaka.
Okay.
Bwana hilo hapo halifai.
Kwa hiyo viongozi wa dini msilalamikiwe kwa mmonyoko wa maadili.
Sisi kazi yetu kusema, sio kazi yetu kuhukumu. Sijui umeelewa? Mi kazi yangu kusema. Bwana wewe kitendo unachokifanya kibaya kinaambia nafanya, mimi namfanyaje? Nakuuliza wewe namfanyaje?
Huna cha kumfanya, unaondoka zako nyumbani.
Shehe uniambii kitu, nitaishia tu. Moto unakuhusu wewe. Motoni tu wewe.
Anakuambia acha kunitisha.
Acha kunitisha. Wewe ulienda ukarudi, mimi nafanyaje?
Anakuambia mbona Yesu mtume wote walikufa na walikuwa wema.
Walikuwa wema. Sikuja kulinda dunia mimi, na mimi nitaondoka. Lakini swali, mimi namfanyaje sasa? Mimi kazi yangu nishasema, lakini namfanyaje?
Okay.
Umeona, ndio maana kipindi cha maswahaba kule Uislamu ulikuwa na sheria zake. Umenelewa? Ulikuwa na sheria zake kwamba huyu bwana kakutwa anafanya nazini na huyu kaoa na huyu kaoa, wanapigwa mawe mpaka wanafanyaje?
Wanakufa.
Hata kipindi cha Torati cha Musa kilikuwa hivyo. Sasa kwa kitendo kile, sasa nazungumzia sheria, kwa kitendo kile mtu ataogopa kufanyaje?
Fanya ujinga.
Kufanya ujinga. Sheria na sisi ikiwa inasema huyu kafanyiwa kitendo hiki au kafanya jela miaka 30. Mtu akisikia mwenzie kaenda jela miaka 30, manake na yeye sasa anaona kumbe sheria inakataza, nikifanya jambo hili nakwenda wapi? Jela. Sasa sheria hii ipo. Mimi ndio maana nauliza kila siku, na wewe nakupa kazi. Hii sheria hii ipo, kama ipo ifanye kazi.
Mara ya pili nitavyorudi nitaenda kuchunguza, tutakuja tena kuzungumzia hapo. Hebu tuzungumze kwenye hili jambo ambalo limetokea hapa siku tatu nyuma. Binti ambaye alijitambulisha kwenye video kwamba anatokea Yombo Dovya alikamatwa na vijana watano wakamwingilia pasipo ridhaa yake, wakamlawiti pia, kwa sababu kuna video ilisikika wakisema hivyo. Sasa turudi kwenye maandiko, kwa sababu uzinzi ni kitendo ambacho hakikubaliki kwenye maandiko, hata Mungu akikubali. Huyu mtu ambaye ametendewa hili jambo, tuzungumzie kwamba labda hakuwa kwenye dini yoyote ile pale, akufahamu mafundisho ya Mungu, ikatokea amefanyiwa kwa kitu kwa mara yake ya kwanza, dhambi yake hiyo kubwa, akafariki pasipo kuitubia ile dhambi. Hii dhambi ya huyu mtu ambaye amefanyiwa kitu bila ridhaa, siku ya judgment, siku ya hukumu, Mungu anaamua vipi?
Kwanza dhambi inakuwa kufanya, kuna kitu kufanya na kufanyiwa. Asilimia kubwa ya dhambi inakuwa kwenye kufanya. Sijui umeelewa? Hii ndio asilimia kubwa ya dhambi inakuwa kwenye kufanya. Japo zipo nyingine mfanyaji na mfanyiwa wanapata dhambi. Umeelewa? Mfanyaji na mfanyiwa wanapata dhambi. Sasa anayefanyiwa kitendo bila ridhaa yake, manake huyu hakubali hiki kitendo, lakini hana namna. Inawezekana kafungwa kamba, inawezekana kaekewa bastola, inawezekana kafanyiwa kitu chochote. Ukisema bila ridhaa yake, manake hakukubaliana na hilo jambo, kafanyiwa kimkufu. Huyu hana dhambi, isipokuwa dhambi zake zitabebwa na hawa waliomfanyia. Umenelewa? Ikifika mahala pale ukafanyiwa dhambi akafa, hawa watu wa nyuma hii dhambi haitofutika. Umenelewa? Hii dhambi kwao haitofutika. Huyu hana dhambi kwa sababu kafanyiwa kitendo kibaya. Sawa sawa aliyeibiwa na aliyeiba. Aliyeibiwa utamwandikia dhambi?
Hapana.
Kwa nini usimwandikie?
Sasa kuibiwa si ni jambo la kawaida, kwa sababu hapa hatupindishi maandiko. Kuna maandiko yanasema kwamba mtu aliyeshiriki tendo la kulawiti na aliyelawitiwa, hao wote hawawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ehe, aliyeshiriki na aliyelawitiwa, manake hawa watu wawili hawa walikubaliana katika hili jambo.
Sasa hata kama huyu hapa mmoja alimkamata, huyu akukubali, alikamatwa, si tayari ameshashiriki ile.
Ehe, yani huyu sasa ndio Kiswahili nakupa hivi. Hao unaosema we hawatuona ufalme wa Mungu ni watu waliokubaliana kufanya lile jambo.
Yani huyu na huyu wamekubaliana wanalawitiwa, yani huyu anamlawiti huyu, lakini huyu hamlawiti huyu. Au wote wanalifanya hili jambo. Hawa wamekubaliana kwamba tufanye hili jambo, lakini huyu kafanya kwa kulazimishwa, yani kaogopeshwa, kakamatwa, kafungwa kamba, katiwa bastola, hajiwezi kwa chochote, kafanyiwa. Huyu kaonewa. Umeelewa? Huyu kaonewa. Kwa hiyo huyu sasa hana hukumu ya kwenda motoni kwa sababu kafanyiwa kitendo cha kuonewa, ila hawa waliomfanyia hawa ndo wanakwenda motoni kwa kumfanyia huyu kwa sababu yoyote.
Sawa. Hawa watu wakihukumiwa kwa sheria za nchi, sheria za kibinadamu ambao wamefanya kitendo cha kumlawiti binti, watu watano hao wakahukumiwa na huko gerezani wakaishi maisha yao, wakamrudia Mwenyezi Mungu, wakaomba msamaha kwa hiki kitendo cha kulawiti, ufalme wa Mungu anauona?
Ndio maana Yesu alisema sikuja kwa wenye haki bali wenye dhambi. Ikiwa hawa wamefanya hiki kitendo cha kumlawiti huyu binti alafu wakafungwa, mimi sihesabu kufungwa kwamba ndio sheria ya Mungu, hii sheria ya nchi. Lakini wakaenda baadaye wakasema tumefanya kosa kubwa sisi, wakaamua kurudi kwa Mungu wao, wakatubia kwa kumuomba Mungu, tubuni na kuiamini Injili, si ndio hivyo wanavyosema? Au tubuni mtauona uzima. Wakatubia yale mambo yao, Mungu anawasamehe. Mungu hata anaga bifu za kuendelea hata siku moja. Kama umelifanya jambo hili kidhati ukaamua kutoka, mimi natoka katika hili jambo na najuta kile nilichokifanya. Moja katika toba ni kujuta. Mimi najuta kwa kitendo nilichokifanya, na muomba Mungu anisamehe, sitorudia tena kitendo hiki. Mungu anakusamehe blasa. Mungu anaga bifu za kuendelea bwana, sio kama mdengeleko au msalamu kwamba jambo aliishi wewe. Mungu hapo hapo, kwa sababu Mungu anataka watu wawe wema. Ndio maana ukisikia mlokole yote mwanzo anakuambia alikuwa mwizi.
Kwa kibaka.
Lazima akwambia nilikuwa kibaka, sasa hivi nimeokoka.
Mungu kanibadilisha.
Mungu kanibadilisha. Unaona, isipokuwa yupo yule Nabii Tito ndo mpaka leo ndo simuelewage mimi, mara kaacha ushoga, mara anatangaza msigongane, msifanyeje, nashindwa hata kumuelewa yuko wapi. Kwa hiyo hao watasamehewa, lakini wajitoe kweli. Wajitoe kweli kwa Mungu kwamba sisi tunaomba msamaha katika jambo ile. Wamuombe Mungu kwamba hawatorudia tena na walifanya, Mungu anasamehe. Lakini kwa nini tufike kwenye ukatili kama huu?
Asi wanasema kwamba ametenda mume wa mtu sasa, mwenye mume ule kakodi hao vijana watano, mkamateni ubinti, mfanyia hayo mambo,
Lengo.
amkomoe, amwache mume wake.
Kwa hiyo wakizani vile ndo atamwacha mume wake. Hizi ndo ndoa ndo zenye shida sasa. Hizi ndo ndoa zenye shida, shida, shida. Kama hujamaliza mambo yako, kwa nini unataka kuoa? Kama hujamaliza mambo yako, kwa nini unataka kuolewa? Wewe ukishaoa mkeo umemweka ndani na mumeo umemweka ndani, hiyo ni sheria yenu ya ndoa. Mambo yako ya nje unayamalizia kwa mkeo, na wewe mwanamke utamaliza kwa mumeo. Lakini huyu mwanamke aliyefanya hivi, kwa nini aende akagombane na mtoto wa watu, akamfanyia kitendo huyu mwanamke huyu mtoto, wakati mfanyaji mkubwa ni mumewe? Pesa anatoa mumewe, kutongoza katongoza mumewe, hajatongoza huyu mtoto. Yaani huyu mwanamme ndo katongoza huyu mtoto. Kwa hiyo yeye alitakiwa adili na mumewe, anafanyaje huyu mumewe asitoke tena, sio kwenda kumfanyia madhara mtoto wa watu. Japo walikuwa wanalifanya kosa baina huyu mtoto na mwanamme ni kosa, lakini yule mtoto ukimwangalia ni mdogo jue, ni kabinti fulani, na huyu mwanamme inaonekana naye ni mtu mzima ujue. Kwa sababu gani? Ameweza kumshawishi yule mtoto, ameweza kumwadai. Inawezekana hata kamwambia mimi sina mke. Inawezekana hata kamwambia hivyo, bwana mimi sina mke, unasemaje nitakuhudumia? Inawezekana hata kamdanganya hivyo. Lakini huyu mwanamke ana kosa la kuwatuma watu kwenda kumfanyia unyama, lakini na wale waliotumwa nao wana makosa, kwa sababu binadamu umewashinda kwamba tunakwenda kudhuru kitu cha ajabu ambacho hatujafanyia kosa kwetu lolote sisi.
Tukirudi kwenye maandiko, huyu ambaye ameagiza hili jambo, mwanamke ambaye amewakodi vijana wakamfanyia tendo baya mwanamke mwingine, wameenda kutekeleza watu wengine, hilo kosa tunahesabu ni dhambi. Yeye anasimama wapi? Dhambi pia yeye anaichukua hii dhambi ama hii dhambi yake inakuwaje?
Anapata dhambi na yeye. Na inawezekana yeye ana pesa, labda ana cheo, wale kawatuma, nitafukuzwa kazi wewe usipofanya. Unafikiri wale wanafanyaje? Kwa hiyo huyu mshiriki wa kwanza wa dhambi anakuwa huyu mwanamke.
Huyu ndo mshiriki wa kwanza wa hii dhambi, kwa sababu sometimes kuna dhambi mtu unamwagiza mtu alafu wewe una mamlaka, unafanyaje? Yule unayemwagiza anaogopa, usije ukamfukuza kazi, ukafanyaje? Mwisho wa siku inawezekana hata hataki, lakini anakwenda kufanya ile kazi kwa sababu ya moja mbili tatu. Lakini sawa, mshafanya, kwa nini mna rekodi? Mnataka kujionyesha nyinyi kina nani, wanaume sana. Lakini mtu wa kwanza special anaanza huyu mama. Huyu ndo dhambi, na yeye ameshiriki kwa asilimia kubwa, kwa sababu yeye ndo kaigundua ile dhambi kwenda kuifanya.